Simba wanawakilisha nchi.
Siwezi kuwa mzalendo kwa timu kama Simba, cha kwanza. Yaani hata kidogo. Na mimi ninachosema kwamba hapa tayari, lakini kesi imeisha.
Kwa hiyo Simba washafuzu sasa hivi unavyoona, si ndio?
Akishafuzu kwa sababu kwa ajili ya kwa manyao yale manyao wanatembea na zile nyao zile zitawapitisha hapo kwa Mkapa.
Ila si kwa uwezo wake,
Mechi ya moja tu akishinda atakuwa na pointi 10 atapita. Sio watu wa mpira. Sasa sisi tunasubiria kesi yetu kwanza ya msingi ikisomwa kwa sasa hivi, kwa sababu Ya Morrison ambaye
Kesi ya nani? hivi kesi ya Morrison bado
ipo vizuri kabisa. Ipo na jaji keshapangwa, yeye kaenda Sudan akatafuta draw. Ukitaka kuangalia kwamba timu yao bado ni mbovu, kwa sababu huyo aliyomfunga Simba, huyo aliyomfunga goli moja, lakini kaenda ugenini kaenda kushinda 4.
timu gani mbovu?
Yeye kaenda kule kule kaenda kutafuta draw. Sasa unalinganisha na Simba ambaye anashindana na anadhulumu KMC goli, anadhulumu watu mjini hapa. Mechi ananunua. Ah, cha utani huo.
Simba wanauliza duka la mechi. Nasikia wenyewe mnasema kwamba Simba wananunua mechi. Wanauliza duka liko wapi?
Mo ndo duka lao kubwa. Mo ndo duka lao kubwa.
Ninachojaribu kumuuliza mwamba huyu, kwa nini asiwe mzalendo? Simba sasa hivi wanafanya vizuri, kwa nini tusiachane na mambo ya nani nani, twende kama taifa, visit Tanzania.
Siwezi kuwa mzalendo kwenye timu katika maisha yangu yote.
Kwa visit Tanzania utaki.
Hiyo siitambui kwanza, nachanganyikiwa na hiyo lugha. Mimi ninachojua kwamba
kwa hata kama Simba inafanya vizuri wewe huwezi.
Hata kama ikienda kucheza na Bayern Munich Barcelona ikafunga, lakini nitaamini kwamba Simba ni mbovu.
Ni roho mbaya au ni nini? Tuongee biologically. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, nipo Dodoma na kikubwa sana tunazungumza na wananchi kwa sababu wananchi, yapo mambo mengi yamehappen upande wa wananchi. Kikubwa kwamba ni kocha Kazerinho kwamba leo hayupo tena Jangwani. Mambo yameendelea kuwa mengi sana mtaani. Nimekutana na Chipogolo, mzee mwenyewe, mzee wa hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Bro, mambo vipi?
Poa, kwema bwana.
Bwana, salama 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 kabisa.
Ndio.
Nikikupima mapigo yako hapo yanakwenda kasi sana, yani kwa sababu ulikuwa na matumaini mengi lakini haja happen. Wewe kama wewe unajisikiaje? Hem, tujalie hali yako.
Kwanza hali yangu mi mapigo ya moyo yaendi kasi sana kwa sababu naona kwamba yale nilikuwa na matumaini nayo bado hayajakufa, yapo. Kwa hiyo sasa siwezi kuwa na pressure na kati na uhakika bado kuna sehemu ya kujipanga na maisha mengine yakaendelea.
Ulisikika siku kadhaa zilizopita, ulituaminisha sana sisi BMTV Tanzania pamoja na watazamaji wetu kwamba Yanga ina kikosi kikubwa, Yanga itachukua ubingwa, na mbaya zaidi ulikwenda mbali sana ukiwatakia Simba waweze kuchezea Hamsa, lakini Simba wameendelea kuprove wrong kwa sababu kila sehemu wanapokwenda Simba wanashinda, wanapata mafanikio, na sasa hivi Simba wanaongoza kundi lao, wana pointi zao 7. Kwa ufupi kabisa, unajisiaje maneno unapoyatoa halafu hayafanikiwi?
Na unaposema wewe upangi kile kinachotokea. Kwa sasa, kwa sababu wao nao kuna lao ambao walikuwa wamelipanga wamefanikiwa. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia zaidi tena kitu ambacho mimi hakinisaidii chochote. Kwa hiyo ninachotakiwa kiangalia sasa hivi niangalie nyumba yangu kwa nini inabomoka au ile kwa nini inaweka crack, ili jaribu kuziba ile crack, maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo ilikuwa ni dua la kuku, si ndio? Inakuwa dua. Mtazamaji, tunasema kama dua la kuku walimpati mwewe. Niko na Chipogolo aliwahi kusema kwamba mimi ya Simba wanakula hamsa na Al Ahly, wanakula hamsa na Vita, lakini haikuwa hivyo. Simba kila wanapochomoza wanatamalaki kabisa, mambo yanakuwa ni mazuri sana. Unafikiria wewe kama wewe brother, maneno kama haya yanakujenga ule uzalendo, sasa unakuwa unaondoka kwa sababu Simba wanawakilisha nchi.
Siwezi kuwa mzalendo kwa timu kama Simba, cha kwanza, yaani hata kidogo. Na mimi ninachosema kwamba hawa wamepata matokeo kwa sababu yani nchi nyingi zimeathirika na ugonjwa corona. Kwa mfano AS Vita 90% wachezaji wao wale ambao tulikuwa tunawafahamu waliwauza kwa sababu ya uchumi kushuka.
Al Ahly timu nzuri, lakini Al Ahly ukifuatilia historia yake, akija Tanzania hajawahi kufanya vizuri. Hata akija kucheza na Yanga, akicheza na Simba, akija huku akipata matokeo mazuri ni draw au afungwe. Akitoka kwao ndo anapata matokeo. Sasa huwezi kusema kwamba kawini game. Ngoja tuone akienda kucheza na Al Ahly, tunaona si Vita mpaka ameenda kucheza Sudan ameshinda 4. Yeye kaenda Sudan akatafuta draw. Ukitaka kuangalia kwamba timu yao bado ni mbovu, kwa sababu huyo aliyomfunga Simba, huyo aliyomfunga goli moja, lakini kaenda ugenini kaenda kushinda 4.
Timu gani mbovu?
Yeye kaenda kule kule kaenda kutafuta draw.
Lakini mpira sio kamari bro, kwamba labda ni formula kwamba mtu akisema pai unajua kwamba ni 22 juu ya 7 au 3.14. Mtazamaji, nafikiri unakubaliana na mimi. Ninachojaribu kumuuliza mwamba huyu, kwa nini asiwe mzalendo? Simba sasa hivi wanafanya vizuri, kwa nini tusiachane na mambo ya nani nani, twende kama taifa, visit Tanzania.
Siwezi kuwa mzalendo kwenye timu katika maisha yangu yote.
Kwa visit Tanzania utaki.
Hiyo siitambui kwanza, nachanganyikiwa na hiyo lugha. Mimi ninachojua kwamba niangalie kwenye klabu yangu ya Yanga tu. Lakini siwezi kusema nikafika hapa nikaanza kuisifia Simba kuizungumza, nitakuwa muongo. Siwezi kufanya vitu vya namna hiyo.
Kwa utakuwa mnafiki yani.
Siwezi kuwa mnafiki kabisa, lakini siwezi kuishabiki kuiongelea Simba mazuri katika maisha yangu mpaka nitaingia kaburini.
Kwa hata kama Simba inafanya vizuri wewe huwezi.
Hata kama ikienda kucheza na Bayern Munich, Barcelona ikafunga, lakini nitaamini kwamba Simba ni mbovu.
Kwa hiyo unafikiri ni roho mbaya au ni nini?
Sio lomba ndo
Tuongee biologically. Kwa nini kitu kinakuwa ni kizuri, kinafanya vizuri, alafu wewe hutaki kitu kukielewa? Kama unavyosema hata kama mfunge Bayern, wewe utasema Simba mbovu. Kwa sababu gani?
Uzuri wa mke wako unaujua wewe, mimi siwezi kujua. Cha kwanza, Simba kama nzuri wanajua wana Simba, mimi sijui kama ni nzuri. Siko ndani ya Simba, nitaijuaje kama ni nzuri?
Sasa Simba anacheza na timu ya nje, wewe uko ndani tayari, wewe ni mwananchi, wewe ni Mtanzania, uzalendo. Unajua maana hii nembo ya Afrika. Alafu pia hapa wewe kwenye ramani, wewe upo hapa Tanzania. Kwa nini tusiwe wazalendo sasa?
Umeshasema la amani ya Afrika, kwa nini na uhuru wa kushabikia timu yote ya Afrika? Kwa nini nataka nishabikie Vita, Al Ahly? Sio lazima Simba. Si niko kwenye ramani ya Afrika. Na timu zinazocheza na Simba ni za Afrika, kwa hiyo nina uhuru, sio lazima nishabikie Simba. Ikija Al Ahly nitashabikia Al Ahly, ikija Vita kwa sababu ziko ndani ya Afrika. Sio lazima nishabikie Simba. Lazima nishabikie Yanga, sio Simba. Kwa hiyo ikija Al Ahly kwa sababu ni timu ya Afrika na bendera ya Afrika, nitashabikia timu ninayoipenda, sio kwa Simba.
Kwa hiyo Al Ahly unawapenda? Au unakuwa unapenda kulingana na wakati?
Kwa muda huo. Kwa muda huo kutokana na wakati wao watakaye kuwepo nitashangilia, wakitoka nitashangilia timu yangu ya kawaida.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania anaitwa Chipogolo Mwamba, ni shabiki wa Yanga kweli kweli. Yeye uzalendo kwake anasema tupa kule, hausiani. Unavyoichukia Simba ni vipi kwa timu nyingine ya Tanzania unachukia vile vile, ila Yanga peke yake ndio unaipenda? Sio kama umeelewa swali langu.
Nimekuelewa swali lako. Yaani wewe ndio umetengeneza chuki. Mimi si chuki, nimwambia si yani
Okay, rekebisha basi maneno. Kumbe anasema haichukii Simba, si ndio? Hauichukii Simba.
ila siwezi kuishangilia Simba. Siichukii timu kama timu zingine, lakini huwezi kunikuta kabisa naishangilia. Na ndio maana hata jezi nyekundu nilikuwa nazo za Manchester, lakini nilizichoma kwa sababu ya Simba. Nikagundua kwamba nikivaa nyekundu taambia tu ni Simba, kwa sababu hawa watu hususan yule mtu wao, yule msemaji wao ndio analeta chuki zaidi Tanzania.
Hapana, hapana.
Wewe ndio unasema
Sikiliza, mimi nipo hapa kwa ajili ya Watanzania na watu mbalimbali, ambapo teknolojia hii inaruhusu tuonekane, wanatutazama na wanajaribu kuelewa nini ambacho tunakiwasilisha mbele ya jamii. Simba hauichukii, ila Yanga unaishabikia, unaipenda Yanga, si ndio?
naipenda na Yanga naipenda kabisa kutoka moyoni.
Unaipenda. Okay, turudi basi kwenye utaratibu wa kawaida. Umejaribu kuzungumza vitu kadha wa kadha hapa. Siku mbili pamekuwa na mtifuano sana. Ninyi na baadhi ya wanahabari walizua kwamba Morrison anaachana Simba, si imekuwaje? Simba wamekanusha na kuna vitu vingine vimeendelea. Unafikiri kulikuwa na afya gani labda ya mtu kumzulia labda, kwa sababu Simba wenyewe ambaye ndo wanaishi naye wamesema kwamba Kitu hakipo. Ninyi baadhi yenu mnasema kweli, yani inakuwa ipo.
Sasa uliowasikiliza walio wengi sio watu wa mpira. Sasa sisi tunasubiria kesi yetu kwanza ya msingi ikisomwa kwa sasa hivi, kwa sababu kesi ya Morrison ambaye imepangwa ipo vizuri kabisa, ipo na jaji keshapangwa, ndio kitu sisi tunakisubiria.
Kesi ya nani? Hivi kesi ya Morrison bado ipo?
Kama tutakuwa tumeshindwa kesi, atakuwa mchezaji wao halali. Kama atakuwa tumeshinda kesi, ndio tutaanza kuongelea kwamba ni mchezaji wetu. Kwa sasa hivi ni mchezaji wa Simba.
Kwa kesi iko CAS au iko TFF?
Iko kasi TFF hamna, huwezi kusikilizwa pale.
Okay, mtazamaji wa BMTV Tanzania, naitwa Chipogolo. Turudi basi kwenye issue inayoendelea. Kocha Kazerinho hayupo tena sasa hivi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend sana. Unafikiri nini kilichomfukuzisha kocha?
Kocha mimi naweza nikamlaumu au nisimlaumu, lakini nikirudi kwenye pointi yangu ya msingi, kocha haya yote kayataka mwenyewe, kwa sababu kipindi wako na Mwambusi timu haikufanya vibaya namna hii. Ikatokea Mwambusi anasema anaumwa jino na nini na nini, lakini yeye ndo anayejua kwamba kweli Mwambusi alikuwa anaumwa jino au nini. Lakini mimi siamini kwamba jino linaweza likamsababishia mtu aache kazi, maana jino ni kitendo cha dakika 10. Unaenda hospitali wanang'oa, unakaa siku moja ya pili jino limeshapona, unaendelea na kazi. Kwa hiyo sasa ile ndio imemsababishia matatizo, kwa sababu huwezi kutoka na mtu ambaye anajua vurugu za Tanzania kwenye ligi ya hapa ukatafuta mtu, kwa mfano Niza. Niza yule kwa kukaa kwenye kuvaa viatu vya Yanga alikuwa bado, kwa sababu ametoka kucheza Singida, akaenda kucheza si wapi, karudi Afrika Lioni, hajakaa na timu hata moja kupandisha daraja, hiyo la kwanza au la tatu, aipandishi iende la kwanza, iende la pili, iende la kwanza, ije Premier, hajawahi. Leo unampa timu kama Yanga ambaye inataka ubingwa, sio inatetea kushuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vi tofauti. Kwa hiyo huyu Kaze kajitafutia shida yeye mwenyewe, kutokuwa na Mwambusi, kuwa na mtu kama Niza ni matatizo.
Anahusishwa vipi Kaze labda na Mwambusi? Mwambusi alikuwa ni msaidizi wa Kaze na yeye ndo aliletewa pale Kaze, sawa? Mwambusi aliletwa pale. Taarifa iliyotoka kwamba Mwambusi ilionekana kwamba hayuko sawa kiafya, kwa hiyo anakaa pembeni kidogo. Wewe unatuhumu nini?
Mimi ninachotuhumu jino sio ugonjwa wa mtu asema kae nje bwana.
Yeye sasa, yeye kama ndo ametaka apumzike.
Yeye yule, yeye ni mwana Yanga, kama kuna shida hawezi kulopoka, ni mtu mwenye akili timamu, ni mtu mzima. Hawezi kulopoka kwamba kinachosababisha natoka fulani na fulani au kwa sababu kinachotoka kuna hujuma hii. Yeye ni mtu mzima, yule mimi umri wake anaweza hata baba yangu mimi. Kwa hiyo lazima atumie busara kuongea vile, lakini mimi nakwambia Kaze huwa vitu vinavuja. Alishasema kwamba huu umri mkubwa mimi siwezi kumtuma Kaze mwenyewe.
Nani?
No, wa Mwambusi kama babangu nikimtumikisha naonekana kama namuonea, nitafutieni mtu ambaye yuko chini yangu naweza nikamtuma.
Umri mkubwa wa nani?
Ndio kilichomtoa Mwambusi, sio kwamba anaumwa. Watu tunajua hakuna kitu kinachojificha, unaweza kufanya nyumbani. Yanga ni timu kubwa, unaweza kaa hapo unaongea na watu ukajua kwamba haitoki, lakini muda huo huo watu wanajua nini ulichokiongea, kimeshasambaa mtaani. Alafu vibaya zaidi tuna shida mle ndani, unaweza kukuta kinaongelewa kitu cha ndani, wanatangulia kupata zaidi wa Simba, kwa sababu hii kauli mimi niliipata kutoka Simba.
Hot kidogo. Mtazamaji wa BMTV Tanzania anaitwa Chipogolo anajaribu kutupa mambo kadha wa kadha yanahusiana na sports. Unajua tena Tanzania, usiposema Simba utasema Yanga. Nimemuuliza kuhusiana na Yanga, lakini ananipa kwamba Simba wanahusika 100%. Kwa sababu gani wanahusika? Kwamba labda issue kabla haijatoka nje ya Yanga, Simba wanaijua. Shida ni
Siku nani anasema kwamba anaumwa anataka kupumzika, huyu Mwambusi, kuna mwandishi mmoja alishawahi kumpigia mtu huyu anaitwa Mnenge wiki moja kabla hata Mwambusi hajasema kwamba anaumwa, akaambia bwana Kaze analalamika kwamba Mwambusi anashindwa kumtuma kwa sababu umri mkubwa.
nani?
Sasa jiulize, mwandishi kapata habari ampelekea mtu wa Simba na kuja kuipatia mimi kule, kwamba sisi hata kwenye uongozi wetu pale kuna shida, kwa sababu haiwezekani mimi mwenyekiti la mfano naongea na kocha, lakini taarifa zinatokea Simba zinasambaa mitaani na kinatokea hicho hicho mpaka yule jamaa alimwambia kocha anayekuja pale ni Niza. Wewe jiulize, wanajua mpaka kocha kwa anakuja, mimi sijui, nilikanusha mpaka siku ya mwisho nakuta keshatambulishwa.
Watu wa Simba. Niza.
Mimi nasema Niza hawezi kuja Yanga, hawezi kuja Yanga, lakini siku ya mwisho namkuta kweli Niza yuko Kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba hata kwenye uongozi wetu kuna shida naye chini pale. Mambo ya ndani yanatoka kabla, yani wao wenyewe hawajayatangaza lakini yashatoka.
Unafikiri nini sasa kifanyike, kwa sababu tayari kocha hayupo Yanga na mmeambiwa wananchi muwe watulivu, kwa sababu uongozi unafanya taratibu zingine za kutafuta benchi lingine jipya mpaka kocha wa makipa ametimuliwa, afisa usalama wa klabu ametimuliwa. Unafikiri nao sasa wanahusika nini?
Wao sasa ndio wameona, kwa sababu kocha wa kipa mimi nasema nataka kutimuliwa sawa. Magoli tunayofungwa yanajirudia rudia, ina maana kwamba haoni makosa yale akarekebisha matatizo. Kwa hiyo kocha makipa kutimuliwa mimi naona sawa, kwa sababu haiwezekani magoli tunayofungwa kila mechi ni yale yale, ina maana haoni kazi yake nini pale, sikurekebisha yale matatizo yanayoonekana, lakini matatizo ni yale yale kila siku, ina maana kwamba amefeli. Kwa hiyo kama kafeli ni haki yake kufukuzwa kocha wa makipa.
Unaposema magoli yale una maana gani?
Goli za faulo, kama sio faulo kona, na maana wachezaji wake hawana uwezo wa kucheza kona.
Kwamba magoli wananchi mnayofungwa ni yale yale, una maana gani? Ina maana mlikuwa na clean sheet nyingi sana na Metacha, baadaye Shikalo amefanya vizuri naye sana sana mpaka kusifiwa, Mapinduzi anacheza penalty hatari sana. Mbona kocha wa makipa hakusifiwa? Kwa nini leo ndo anaonekana kwamba hatimizi, hatekelezi kazi yake?
Yaani pale tuko na clean sheet, lakini sifa tuko hapa mabeki. Mabeki baada ya kutoka Mwambusi na yenyewe amekuwa changamoto. Kwa hiyo ndo magoli yanajirudia, kwa sababu ukiangalia Mapinduzi kule cheza Ninja na Makapu, kazi walikuwa wanaifanya Simba tunacheza nao finali, shoot on target hata moja hawakupiga. Kwamba ni nani aliyefanya kazi ile? Kwa sababu hawakupiga shoot lolote. Cha kwanza, penalti ni ujanja wako, kwamba alikuwa ni muda wake wa kucheza penalti kuanzia akiwa Kenya, penalti kwa daka. Sasa huwezi kusema kafundishwa kudaka penalti. Penalti hafundishwi mtu, ni akili yako kwamba mpira ukipigwa ni hisia kuruka huko au niruke huko.
Kwa ni hisia yani.
Hisia ni mpira, ni kuhisi kwamba anapiga huko. Na ndio maana huwa wanapishana. Unaweza kabisa anapiga huku na ruka huku, mtu kapiga kwingine. Kwa hiyo penalti ni hisia, huwezi kusema kwamba kafundishwa.
Tunapomalizia basi, unafikiri kocha gani anafaa kuvaa viatu vya Cedric Kaze? Wanatajwa makocha wengi, anatajwa Patrick Aussems, anatajwa Max Maxime ambaye kibarua kimeota nyasi kule Kaitaba Kagera, alafu anatajwa Etienne Ndayiragije, alafu anatajwa Mwambusi kurudi tena pale. Unafikiri Mwarobaini, wewe kama mshabiki wa Yanga, mwanachama kutoka hapa airport Dodoma, mji mkuu?
Mimi binafsi, yani kama wa viongozi wangenielewa, wangechukua mtu anayejua Yanga, mtu kama mzee Pujim awe na Mwambusi. Kwa sasa hivi kocha yote atakayekuja mgeni anaanza upya, ina maana bado hatuwezi kufika mbali. Lakini yule mzee anajua falsafa za Yanga,
Falsafa.
aanzie wapi, afanye nini. Na Mwambusi ni mtu ambaye yupo muda wote, timu itachangamka mapema. Lakini akija mtu kama Ndayiragije, ni kocha mzuri, sio mbaya, mzuri tu sana, mpaka aje azoee kwamba Yanga inataka nini icheze, inachukua muda. Maxime sawa, ni kocha mzuri akiwa msaidizi, lakini binafsi, yani kocha mkuu kwa mimi kabisa ninavyopenda, yani wangemchukua mzee Babu, timu ile ingechanganya haraka na
Unahisi bado yuko open kwamba hana majukumu mengine?
hana timu na Mfuatilia shaandika barua ya kuomba kazi kabla alivyoondoka Mwinyi Zahera aliombaga kazi, alivyokuja yule mzungu mwingine yule Mabaga alivyoondoka akaomba kazi.
Mmemfuatilia? Mabaga una maana gani?
Anatembea mguu mmoja mfupi mmoja mrefu. Unaona?
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, inaitwa Chipogolo. Unajua sometimes tuna have fun, tunacheka, kikubwa kwamba tuweze kuwasilisha kile ambacho tunachomaanisha. Kwa hiyo natamani kwamba Pluijm arudi tena Young Africans.
Mimi hapa kwa maoni yangu binafsi, yule akija timu itachangamka haraka, kwa sababu nakupigia mfano, alipewa timu kama Singida haina pesa, haina wachezaji wenye nani kama ya Yanga, lakini ile timu kwenye vichuguu, viwanja vibovu ilikuwa inapiga pasi. Sema tu kocha wetu naye yule kwa kwamba mkipata matokeo kwa mtu akulizia kwamba pigeni pasi msogee mkishapata goli, lakini yule ni kocha, yani akikaa na timu kwamba inataka kufanya mazuri, kwa kweli ile kocha kwanza katupa mafanikio, tumechukua kombe zaidi ya mara tatu mfululizo, tumechukua nyuma yake FA, yeye ndo tumechukua FA na kombe akiwa kocha yeye. Mimi nadhani kwamba yule ndio kwa suluhisho zaidi kwenye timu yetu.
Unafikiri kuna uwezekano tena Yanga kuchukua ubingwa? Hayo matumaini bado yapo?
Bado yapo makubwa sana, kwa sababu ligi mwaka huu ngumu sana.
Huyo Simba ambaye tunafukuzana naye ana mechi nyingi za ngumu, ambaye ana Azam, ana Prison, unaona bwana, ana Namungo. Kwa hiyo hawezi kushinda hizi mechi zote. Kwa hiyo sasa sisi tukikaa vizuri, ana KMC ambaye alimdhulumu, unaona. Kwa hiyo Sasa uliona wapi penalti kutoka kwenye tumbo ikaweka penalti?
Simba alimdhulumu KMC.
Toka umezaliwa tumbo ni mkono. Maana mpira uligonga tumbo lakini ikatengwa penalti akashinda goli hili kwa kudhulumu. Unafikiri wao hawajirudii kwamba kujua kwamba tuna shida gani hapa, kwa nini itokea hivi? Lazima wajiulize. Kwa hiyo ukipiga hapo, sisi kwenye ubingwa bado tumo kabisa, mechi bado 11 ni nyingi sana.
Okay.
Yeye ana mechi 10 na ngapi? 14 si 10 na ngapi?
Nyie mko mbele kwake, yani mechi kama 4 hivi.
Haina shida na uhakika kabisa hawezi kushinda vipolo vile.
Pointi 12 hizo lakini.
Anatuzidi pointi 7 akishinda.
Yake ndio.
Lakini pointi 7 na uhakika akifungwa mechi mbili tayari bado moja.
Akifungwa. Wakati huo nyie mnaomba mshinde zote.
Sio tunaomba tutashinda. Maana sasa hivi kwanza hata wachezaji watajirudi. Watajua kwa nini wamekosea, watafanya mazoezi, watakujituma kama walivyokuwa wanajituma mwanzo. Hawezi kucheza tena kama walivyokuwa wanacheza hizi mechi tatu za mwisho.
Unafikiri wa kulaumiwa alikuwa ni Kaze, wachezaji wenyewe, au kuna viongozi wanachukua maamuzi ya haraka ili kusudi wao wasishughulikiwe na wanachama?
Mimi binafsi bado niko na mlaumu Kaze kwa sababu shida wa Mwambusi alitoka pale kwa sababu mtu akiumwa jino ni mtu anatibiwa, na kipindi kile timu zilikuwa ziko kwenye mapumziko. Jino unang'oa leo unakaa siku 3 tu.
Lakini Kaze hakuwahi kuzungumza kwamba labda amemfukuza Mwambusi. Haya ni maneno ya nyuma ya pazia ambayo wewe tukikwambia tuthibitishie pia huwezi kupata time ya kusema kama unathibitisha.
Baba, ile ni Yanga. Yanga ni timu kubwa. Bahati mbaya nzuri ukwenda jana Arusha, ungekuwepo Arusha ungepata na zingine za ndani zaidi kuliko hizo.
Ambazo unazo.
Siwezi kuziongelea hapo. Unajua vitu lazima uongee, vingine huwezi kutoa hadharani kila mtu
Sasa hivi unaona tahadhari kuongea, ongei kama kipindi kile.
Tahadhari sio, lakini kwa vyovyote mtu mwenye akili timamu anayejitambua huwezi kusema mke wako vibaya hata kama ana matatizo. Ni lazima Hadharani ndiko umkingie kifua, kama kuna mabaya ukaongee naye ndani.
Kusema tena hadharani. Mkiingia ndani.
Sasa
Wewe ushaongea naye ndani.
Na ndio maana wamefikia hatua ile kufukuza kocha. Kuna vitu ambavyo tumeviongea leo vitafanywa kazi au kesho utasikia barua nyingine watu wanatoa taarifa kwa umma. Kwa vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo huwezi kuongea kila kitu. Ukiona mimi sio shabiki maandazi ambaye nakurupuka tu kwanza kulaumu. Kwa sababu timu kwanza, timu yetu 100% ni mpya. Hivyo hivyo kwa anacheza vizuri ni kumshukuru Mungu kwa timu yetu.
Kwa hiyo ilikuwa tia tia maji.
Kwa sababu timu tumesajili timu nzima, yani mtu ambaye alikuwa kwenye timu muda wote ni Metacha, Shikalo na Faisal. Ambao tulikuwa nao msimu uliopita, misimu miwili ya nyuma au mitatu, ambao waliingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Hao kina Juma Makapu hawakuwepo kikosi cha kwanza ambaye tulikuwa nao, na Lamine Moro labda msimu mmoja uliopita. Waliobaki wote wamekuja wameingia kwenye kikosi. Sasa huwezi kumlaumu mtu kwa staili hiyo.
Okay, tunapokwenda kumalizia, unafikiri ukivaa sasa ule wanachama wako wa Yanga, una neno gani ambalo sijakuuliza unafikiri unatamani kulisema? Na hii ni jukwaa ambalo unafikiri tunaonekana mbali, watu wengi wanatazama, lengo ni kujenga.
Kwanza mimi niwashauri viongozi Acha wanitazama, nawashauri kabisa viongozi.
Wanakutazama wale pale.
Hawa watu wanaokurupuka na kutukana timu, kuilaumu, kwanza mchango sawa, wanasafiri tumia gharama zao. Wa kwanza wasiitukane timu wala wasiseme vibaya timu, na ikiwezekana kama kuna kwenye kanuni kuna kifungo wafungie, wasikimbilie kamera. Unakimbilia kamera unaenda kuisema timu vibaya, ndio watu wanapata maneno kutukashifu, ndio wanatoa pressure kwa wachezaji, wanatoa pressure kwa mwalimu, kwa sababu ukifika unaanza kulaumu na kutukana na nini. Mwisho wa siku hawa wapinzani wetu wanatafuta maneno ya kujazia pale kuizidi kuihamiza timu. Mwisho wa siku timu inakuwa inacheza kwa pressure. Kwa hiyo mimi ni washauri kabisa viongozi, ikiwezekana hata mimi kama naongea vibaya, kuisema vibaya, nifungiwe, nisiongee kwenye kamera, hata nisafiri na timu, niko tayari. Maana yake sisi ndio tunaibomoa timu.
Hatuijengi. Unapokaa kwenye maiki na kuisema vibaya, kutukana, unatengenezea nafasi yule mtu mwingine aongezee tu neno moja. Wachezaji wanaingia, wameshasikiza kwenye ma YouTube, kwenye ma Instagram, wameona mnavyolalamika, wanaingia wana pressure kwamba si leo tukiharibu itakuwaje. Tayari umeshawaharibu wachezaji, hawawezi kufanya vizuri. Mwalimu mwenyewe anakaa na pressure. Alisema mwenyewe maneno yake moja, kakaa wiki mbili kaona mpira wa Tanzania ukoje kwa maneno ya kwenye vyombo vya habari, Instagram, waandishi wa habari. Sasa nani anayesababishia? Kwa sababu kama sisi tunakemea hivyo vitu, ina maana kwamba visingeongezeka. Tungekuwa tuongee maneno machafu, visingeongezeka. Wala mwalimu angefundisha kwa nidhamu, angeambiwa na uongozi, bana, 1 2 3 haitakiwi, fundisha timu vizuri, tunataka matokeo. Lakini sio kukaa kwenye media. Ukiona kamera mtu anakimbilia kamera, anasema oh, sisi Yanga, sisi nini nini, kuitukana Yanga. Sasa unamtukana mama yako ndani nyumbani au mke wako. Wale ndio ukae nao chini, mama, kuna 1 2 3 umenikosea mimi mwanao. Mama yeye atasema ah, sawa mwanangu, lakini sio kusema hadharani mama yako au kusema hadharani mke wako. Umeshamuoa ndio kishakuwa mke wako, ana shida, kaa naye chini, mueleze bwana, maisha huwa haendi hivyo, acha hilo, 1 2 3 tuishi. Lakini sasa ukifika kutoka hadharani kama hivi, dunia nzima ikaona kuna mke tena hapo, ndio shida iko hapo, hamna ndoa.
Hamna mke, hamna ndoa.
Kwa sasa ni washauri viongozi na hawa mashabiki ambao wanakimbiliaga kamera, akishaona kamera na kuisema timu vibaya, waache. Wale ndio wametufikisha hapa, wale ndio wamesababisha kocha akafukuzwa.
Lakini nani Chipogolo, unajua pia media zinasaidia, sawa? Sisi kama hivi watu wanakuona kutokea mbali, sawa? Tuna support pia, tuna promote mpira, sawa? Na kuna maoni mengi pia yanatolewa vile vile kwenye kamera na watu wanaokimbilia vile wanatoa maoni mazuri ya kujenga na timu zinakwenda. Mathalan Young African imekuwa mnawapokea wachezaji kwa mbwembwe airport na kuwabeba mpaka kwenye machela pale juu nini, zile zote zilikuwa ni promote, zina promote football. Huoni kwamba tatizo lilianzia pale kuwatukuza watu, lakini kumbe ule utukufu wote utakiwa ujira wako ulipo uwanjani?
Sasa umeshasema mlikuwa mnapokea kwa mazuri na mtu anaongelea labda kitu kizuri, huyo sio mbaya. Mtu anayeongea kujenga, hata kikimbilia kamera ziwe 8,000, huyo sio mbaya. Mimi namchukia yule mtu anayekimbilia kamera kwenda kubomoa, huyo sio mtu ne kwenda naye sawa, kwa sababu unapokimbilia kamera kuisema Yanga vibaya alafu unajiita mwana Yanga, wewe sio mwana Yanga.
Neno lako moja ambalo tunamalizia kabisa, ukiwashauri watani zako Simba. Simba wanaongoza ligi ya mabingwa tena, sio hapa, yani wanasema hapa ni swala la muda tu, wanaongoza kule mabingwa na ndoto yao ilikuwa ni kufika robo fainali, lakini pia wameongeza zaidi kwamba inaweza ikawezekana wakaenda mbali zaidi, kama mzalendo, kama Mtanzania.
Sina uzalendo cha kwanza. Cha pili nakwambia hawa watakuwa nafasi ya pili, watafuzu. Nakwambia hii najua watakuja kutana na Raja Casablanca au Mamelodi, tutakuja idadi ya goli zangu zile zitarudi hapo kwa Mkapa, kwa sababu wale jamaa wa South wale sio watu wa dunia hii. Wamempiga TP Uncle Ba Mazembe Lubumbashi 2 pale pale kwake, na ule uwanja hafungwi. Mazembe katafunwa pale, ukitaka kujua wale jamaa hatari. Wale watu wa Algeria waliomba uwanja hapa, nadhani uliangalia ile soka. Zilipigwa pasi karibia 50 na goli likapatikana. Walikula ngapi?
Tano.
Sasa mimi naomba wapite wakutane wale jamaa ili kesi iishi. Najua kesi imeshaisha. Najua hapa hapa tayari, lakini kesi imeisha.
Kwa hiyo Simba washafuzu sasa hivi unavyoona, si ndio?
Watakutana na akeshafuzu kwa sababu kwa ajili ya kwa manyao yale manyao wanatembea na zile nyau zile zitawapitisha hapo kwa Mkapa.
Ila si kwa uwezo wake, uwekezaji wake.
Mechi ya moja tu akishinda atakuwa na pointi 10 atapita. Najua manyau yale atakuja kwa Mkapa. Mechi moja ya hawa wa Sudani. Mechi na AS Vita, kwa sababu naye anataka kupita hawezi kushinda. AS Vita wampiga Msudani 4 kwake, wanakuja kivingine. Kwa hiyo nakwambia tu kweli, wale watashinda mechi na Wasudani kwa sababu wale washapoteza matumaini, hawana pa kwenda. Lakini hapo kwa AS Vita hawezi kushinda. Ila alielewe kabisa kwamba hawezi kushinda. Ila mimi nataka wapite wakutane na wale jamaa wa South Africa. Na naomba kabisa Mamelodi, naomba kabisa kama dua langu linasikika vizuri, ile draw akipanga papa Mamelodi Simba, wale jamaa hata waanzie kwao waje malizie hapa.
Mamelodi Sundowns.
Simba ni atakuwa idadi nyingi tu za goli ambazo nina uhakika 100% hawezi kupata hata goli moja kwa wale jamaa hapati.
Simba lakini ni tofauti na unavyoifahamu ulivyokuwa unaifahamu zamani.
Baba, ile Mamelodi bwana, ile sio timu ya Afrika.
Iangalie ile Mamelodi, tusiongelee ushabiki, hebu tutoe ushabiki. Ile Mamelodi ishindania na Simba kweli kabisa.
Simba wamefanya makubwa hata ambapo walikuwa hatarajii.
Hiyo dhambi. Hiyo ni dhambi kumlinganisha Mamelodi na Simba. Ni dhambi. Nakwambia hadharani hapa watu wote wajue, dunia ijue, Afrika ijue. Kulinganisha Mamelodi na Simba ni dhambi, tena dhambi nyekundu ambayo huwezi kusamehewa. Mamelodi ni dunia nyingine. Ile ndio isicheze ligi ya Afrika, ndio ikacheze Uingereza au Ujerumani Mamelodi. Sasa unalinganisha na Simba ambaye anashindana na anadhulumu KMC goli, anadhulumu watu mjini hapa. Mechi ananunua. Cha utani uone utani.
Simba wanauliza duka la mechi. Nasikia wenyewe mnasema kwamba Simba wananunua mechi, wanauliza duka liko wapi?
Liko kwa Mo. Mo ndo duka lao kubwa. Mo ndo duka lao kubwa. Na yule mwanamke juzi aliahidi. Unajua bahati nzuri huwa vitu havijifichi. Yule mwanamke sema tutanunua tu, tutafanya nini?
Mwanamke gani?
Timu ya wanawake, mdada yake na Mo. Asema tutaweka vitu vingi kwa ajili ya kupata matokeo. Vitu gani?
Si uwekezaji.
Uwekezaji upi jamani? Uwekezaji ni timu ya familia, kwa hiyo wana familia wanataka wafurahi.
Familia, kuna wana Simba kibao huku Dodoma, wapi? Ina maana wote familia.
Hawa wote, yani kwa mfano leo hii wewe ukiwa na pesa mfano tu nyingi na kuwa mpambe wako, lakini sipo kwenye familia. Au wengine wapambe, lakini timu ile ni ya Mo na familia yao.
Nikushukuru sana Chipogolo.
Asante sana bwana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapa ni Dodoma, tulikuwa tunaongea na Chipogolo, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Tumezungumza mengi sana, kikubwa ni kuhusu kuondoka kwa kocha Kaze. Wanamuita Kazerinho, wao walikuwa wanamuita, sijui sasa hivi wanamuitaje, lakini tumesema ni viatu, nani anaweza kuvaa viatu vyake, lakini kikubwa tumeweka highlight mwenendo mzima wa klabu ya Young Africans, lakini kikubwa Simba pia kwa hatua iliyofikia. Mwamba amesema kwamba Simba hawezi kuwashabikia, sio kwamba anawachukia. Asante sana.
Asante bwana.
Mimi naitwa Peter Luse, tukutane wakati mwingine.